Yes, msanii na malikia aliyekuwa katika lebo ya muziki kubwa hapa nchini Tanzania, anaizungumzia Konde Music Worldwide kama Konde Gang, ambaye hapa rasmi nimzungumzia ni malikia aliyekuwa katika lebo hiyo ni ANJELLA. Na baada ya kutoka katika lebo hiyo amekuwa ni solo artist. Sasa umepita mwaka mzima tangu achie nyimbo yake ya mwisho ambayo ilikuwa rasmi, nyimbo ambayo ilikuwa inaitwa Kioo. Mpaka sasa ni mwaka mmoja umeshakamilika. Ilikuwa ni tarehe 1 Juni ya mwaka 2022 na sasa hivi ni Juni nyingine tena ya mwaka 2023. Kwa hiyo tayari mwaka umeisha katika, na nadhani Konde Music Worldwide ambayo ikiwa inasimamiwa na HARMONIZE, yeye alitaka kuifanya sanaa ya muziki wa Tanzania kuwa ya kitofauti kwa kushirikisha wasanii mbalimbali na kuleta ladha nyingine ya sauti ya kike ili kupata burudani, kuburudisha jamii, kuelimisha na kufundisha pia. Kwa hiyo ilikuwa ni njia moja nzuri sana ya kukuza muziki pia wa Kitanzania na muziki wa Kiafrika. Ni wasanii wachache sana ambao wanafanya kitendo kama alichokuwa amekifanya HARMONIZE kwa kusapoti kipaji cha watu wengine. Hii inatokana na maamuzi ya mtu binafsi. Kwa hiyo huwezi kulazimisha mtu kumsapoti mtu fulani, ni mpaka yeye amue kumsapoti mtu fulani. Sasa bosi wa Konde Music Worldwide hapa namzungumzia HARMONIZE, ambapo mwishoni mwa mwaka wa 2022 alithibitisha kuondoka kwa ANJELLA katika lebo hiyo, ambapo kuanzia hapo ANJELLA alijitegemea na kuwa kama solo artist, yani kuanzisha maisha mapya mengine nje ya lebo ya Konde Music Worldwide. Sasa kuna habari njema ambazo zimetufikia kupitia Instagram kwenye akaunti yake. Yeye amefuta posti zote ambazo alishawahi kuzishare hapo awali, na Instagram ya ANJELLA ni takriban ya followers 811,000 na kuendelea huko. Sasa kupitia Instagram yake ANJELLA Official ya Instagram, yeye ameposti posti tatu tu, ambapo picha ya kwanza inaonyesha ni kuwa kama picha ambayo inaonyesha kuwa ni picha ya video inayofuata ama inayokuja exactly kama nitakuwa sijakosea, kwa sababu picha hiyo imekaa kimuonekano kama ni walikuwa location. Na picha ya pili ama posti ya pili yenyewe imeandika blessing na tarehe 2 Juni 2023, na hii itakuwa ndo siku ambayo kutakuwa na surprise. Na pia posti ya tatu ni maelezo anayoyatoa yeye kuhusiana na maisha yake aliyopitia hapo awali, katikati mwaka mzima na vitu kama hivyo, na kuomba pia jamii iendelee kumtazama zaidi kwenye upande wa muziki, kwa sababu yeye ni msanii ambaye hajalala na kuacha kipaji chake kipotee hivi hivi. Kwa hiyo hizo ni taarifa njema kutoka kwa ANJELLA, ambapo amekuja na habari njema hizo za blessings kama baraka kutoka kwa ANJELLA. Kwa hiyo tutarajie kuendelea kupata muziki mzuri kutoka kwa ANJELLA. Hizi ni habari kutoka EMP Digital. Usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, lakini share na wengine waweze kupata taarifa zaidi. Subscribe kama ni mara yako ya kwanza, nasisitiza tena, lakini kama umesha subscribe, heshima sana zikufikie na big up sana. Asante kwa kuwa mwanafamilia wa EMP.